Kufika kileleni haraka. Hii si hali ya kawaida. Wanaume wengi sana wanapitia hii changamoto na unakuta inawatesa sana. Yaani ni pale tu amekutana na mke wake ama mwenza wake ama mpenzi wake, kitendo tu cha kuanza kushiriki tendo la ndoa anajikuta amemaliza kabla hata ya tendo la ndoa. Au unakuta mwanaume anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, au ni yule mwanaume ambaye anapitia changamoto, maumbile yake yanasimama, lakini yanasimama kwa muda mfupi kisha yanalegea. Mwanaume ukiona anapitia changamoto hii, usichukulie kawaida, usichukulie poa. Hii ni ishara ya kwamba ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Wanaume wengi wanakutana na hii changamoto, lakini wanaona ni jambo la kawaida, kiasi kwamba hii si jambo la kawaida kabisa kwa wewe mwanaume. Mwanaume rijali, ni lazima uwe na uwezo wa kusimamisha maumbile yako kwa muda mrefu, kuanzia dakika 10 na kuendelea. Hapo ndipo uwezo wa mwanaume unapopimwa. Lakini ukiona wewe mwanaume dakika 2 umesimama kisha umelegea, hauwezi tena kuendelea na tendo la ndoa, ujue kwamba wewe mwanaume inahitaji upate msaada mkubwa sana wa kuweza kurudisha nguvu zako kama zamani. Ndiyo, yawezekana unachukulia kawaida, lakini kadri siku zinavyoongezeka ndipo tatizo linakuwa kubwa zaidi. Amka leo uweze kutibia changamoto hii ili uweze kujiamini tena, uwe rijali tena, kwani mwanaume wa kweli anajali afya yake mapema sana.